Teachers.
Na mtazamaji, baadhi ya viongozi wa Mlima Kenya wanashinikiza kuongezwa kwa mgawo wa hazina ya ustawi wa eneo bunge, yani NGCDF, ili kuweza kutosheleza mahitaji ya wasiojiweza. Wabunge hao wanalalamikia hali ya kuwa maeneo bunge hutengewa kiwango sawia cha pesa ilhali idadi ya watu wanaotegemea pesa hizo sio sawa. Wanataka pesa hizo kuzingatia idadi ya watu katika kila eneo bunge ili kuwe na usawa.
Tulifanya on average tukaona school fees hapa Kipipiri ni 15,000 kwa mtoto mmoja wa day school. Na mimi nikatembea, nikaenda Mombasa, nikaenda Kisumu, nikaenda kwa Mheshimiwa Koimburi, nikaenda kila mahali, nikaenda kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro Kiharu. Nikapata school fees wanalipa shilingi 1,000, 1000. Nikasema kama inawezekana Kiharu, mbona isiwezekane Kipipiri?
Ni basari ambayo iko mzuri sana. Wanafunzi watakuwa nalipa only 2000 per term hapa Kipipiri. Hata pale Kiharu tuko na mfumo kama huo unaitwa Kiharu Masomo Bora Program. Tukifanya hii mienendo ni kuonyesha ya kwamba viongozi wengi ambao wamechaguliwa wako na nia ya kusaidia sana maneno ya masomo na wanaonyesha kwa vitendo.
Lazima raundi hii tunapigania watu wa Mount Kenya pamoja, tumeshikana tukiongea na lugha moja. Mimi nakushukuru Mheshimiwa Wanjiku wa Muhia, sababu hata wale wabunge wengine labda hawajaanza hivi, watakuja pia kuona haya na waanze vile katika constituency zao.